7 Kuanzia mstari wa 11.
Kuanzia 11. Yes.
Maandiko inasema baada kidogo.
Na baada kidogo, nisikilize, Yesu Kristo alikuwa anahubiri Injili katika masoko, katika miji na katika tauna, na maandiko inasema hivi, baadaye kidogo.
Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwae Naini.
Alikwenda mpaka mji mmoja inaitwa Sendakei.
Haleluya.
Ehe.
Na wanafunzi wake walifuatana naye.
Walikuwa na wanafunzi kama kina Pastor Cheren na Pastor Kena, hawa wachungaji wamejaa hapa, waliandamana pamoja na Yesu.
Na mkutano mkubwa.
Na mkutano mkubwa ya ajabu hata kuliko hii.
12, alipokaribia lango la mji.
Alipokaribia lango la mji, kama vile leo tumekaribia Sendakei.
Yes. Hapo palikuwa na maiti.
Hapo palikuwa na maiti.
Anachukuliwa nje.
Anachukuliwa nje.
Na mwana pekee wa mamaye.
Ni mwana wa pekee wa mamaye.
Ambaye ni mjane.
Na tena ni mjane.
Na watu wa mjini.
Na watu wa mjini Wengi.
wengi. Walikuwa pamoja naye.
Walikuwa pamoja naye.
13.
Ehe.
Bwana alipomwona.
Na Bwana alipomwona.
Alimwonea huruma.
Alimwonea huruma. Simamia hapo. Nasema kama mtumishi wa Bwana, Yesu alikuwa anahubiri Injili, akateremka mpaka mji moja inaitwa upande wa Laini, na alipofika mji wa Laini akakuta wazee wamebeba jeneza ya mama, mtoto ya mama mjane, kwa sababu huyo mama mzee wake alikuwa amekufa, na sasa mtoto wake mmoja alikuwa amekufa. Watu wameinua sanduku, wanatembea wakiimba, wanatembea na masifa, wanatembea wakiimba. Na maandiko inasema, na Yesu akaona huyo mama akamwonea huruma, kwa sababu watu wa kijiji wanasema leye, oh, leye, wanaimba wakienda, wanaenda kuzika mtoto, lakini Bwana akamwonea huruma. Leo ninaomba mahali hapa, kuna mama amemwonea huruma, kuna wazee wameonea huruma, kuna vijana wameonea huruma. Hautalewa tena, Bwana amekuonea huruma. Hautahangaika tena, Bwana amekuonea huruma. Natangaza leo, hautakufa vile watu wanakufa, hautakufa na pombe, utaonewa huruma.
Ndio.
Inua mikono usema amen.
Amen.
Watu wameinua sanduku, wanaenda kuzika mtoto. Yesu akaangalia kwa mbali, akasema, akaona mama vile amekaza tumbo, mama amefunga tumbo, mama analia kabisa, mtoto wake wa pekee ameenda kuzikwa. Saa ile ule watu wanarudianga wajane, walikuwa wamekaa tu kando, wanasema baada ya mazishi na sitatoka kwa hiyo nyumba. Na huyo kijana alikuwa na mali na watu walikuwa wamejaa kwa boma, mwingine amerudia mali zake, mwingine anataka ATM yake, mwingine anataka maduka zake. Yesu akamwonea huruma. Wakati unalewa, kuna watu wanakucheka ya kwamba ulisoma na unalewa, ya kwamba ulisoma na unaendesha boda.